Leo hii tunaye mwalimu wa mpira Bwana Jimmy Kindoki. Uhali gani kwanza?
Umenitambulisha vizuri sana. Yani mwalimu, kocha wa mpira.
Ndio.
Safi sana. Kijana, nyota yako sasa hivi bwana imeng'aa wewe, no? Uko vizuri.
Kama ilivyong'aa kwenu wananchi. Wananchi sasa hivi naona una kicheko chako kile maridadi kabisa. Hiki ni mara baada ya kuondoka na alama moja ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi hatukuwa ugenini, tulikuwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo kwanza tunaheshimu matokeo ambayo tumeyapata na tunasema ni sehemu ya mpira. Kuna mtu ameshawahi kuwa bingwa kwa sababu ya pointi moja, kuna mtu ameshawahi kuwa bingwa kwa sababu ya magoli, kuna mtu ameshawahi kuwa bingwa kwa sababu ya pointi tatu. Kwa hiyo unapopata pointi moja unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndicho ambacho alikipanga kwa siku ile kiwe hivyo. Lakini sisi tunaenda mpaka tunaingia kwenye dabi tulikuwa tuna deni, si umenielewa? Kwa sababu wenyewe wanasema unapokwenda kwenye dabi tunarejea mechi ya nyuma ya dabi ilikuwaje. Yanga alimfunga Simba. Kwa hiyo Simba alikuwa na deni. Simba na deni la kumfunga Yanga kwenye FA, Simba na deni la kumfunga Yanga kwenye ngao ya jamii, Simba na deni la kumfunga Yanga kwenye ligi kuu. Umeelewa? Sasa kwenye ligi kuu wa mwisho kumfunga mwenzie ilikuwa ni Yanga, amemfunga Simba goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mpaka tunaingia kwenye ile dabi tulikuwa tuna pressure, hatuna wasiwasi kwa sababu tulijua hatuna deni.
Zawadi Mauya.
Wao ndio walikuwa na deni la kuhakikisha wanavunja ule mwiko ambao upo, kwa sababu kirekodi unafahamu mpaka mechi jana inachezwa manake ilikuwa imetimia siku ya 1171 Simba hajaliona lango la Yanga kwenye ligi kuu, manake tangu mwezi wa 4 mwaka 2019
Kwa maana ya kupata ushindi.
kwa maana ya kupata ushindi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia kwenye ile dabi nikiwa najiamini kwamba naenda kucheza na mtu ambaye namfahamu vizuri na mwalimu mzuri ambaye anaweza kuisuka dabi na ikanyooka, lakini vivyo na wachezaji ambao wanatambua thamani ya kuipambania klabu ya Yanga. Kwa hata ukipata goli moja usiridhike, usikubali wala usiamini kwamba mechi imeisha. Ni lazima dakika 90 ziishe ndio utawaona wale wanaume wanavyo come back. Na kama zingeongezwa hata dakika 5 jana tulikuwa tunaweza kuwapiga chuma cha pili, kwa sababu chuma kile si ulikiona kile cha Aziz Ki. Sasa ile mashine unajua inaitwaje?
Ndio.
Waitwa msumari wa jahazi. Unajua msumari wa jahazi?
Ndio unakuwaje? Mashine.
Msumari la jahazi ndio ile mashine. Viwango kama vile unavipata Ulaya tu. Na nitashangaa kama hili goli halitaingia kwenye goli bora.
Na nimeona wengi wamekuwa wakiposti goli alilolifunga Lionel Messi wakati akitumikia ndani ya Barcelona na kufananisha na goli alilofunga Aziz Ki.
Nitashangaa.
Kweli na namba 10 anayoivaa Aziz Ki unaweza tukamweka daraja hilo la kulinganisha na wachezaji bora wa muda wote?
Tunaheshimu kiwango cha Messi kwa sababu tunaamini Messi ni mchezaji bora, ni mchezaji amewahi kufanya mambo mengi sana katika dunia hii ya sasa, lakini tunaweza tukasema kwamba kama ukitoa uzoefu, muda ambao amecheza Messi, basi wanatofautiana rangi. Kwa sababu kama namba ni ile ile, goli lile lile lilofunga.
Messi na Aziz Ki.
Hapa naongelea magoli haya mawili, siongelei ubora. Messi ni bora kuliko Aziz Ki, tunakubali hiyo. Lakini tunapoongelea haya magoli mawili ambayo goli alilofunga Messi la set piece na la kwetu sisi pia alilofunga Aziz Ki dhidi ya Simba, ndio ukiyatazama yale magoli tofauti yao ni nini? Ni waliopiga tu rangi.
Basi.
Basi, kwa sababu kama namba, position, kila kitu vinafanana mpaka eneo lile, mpaka namna kipa walivyodive.
Ila lakini kwa
Tofauti huku kidogo, wakati chuma kile kinapigwa msumari wa jahazi. Unajua sasa hivi golikipa yetu ya
Tanzania 1 unamzungumzia.
Manula ana, unajua ameongezeka uzito, umeelewa? Ameongezeka kidogo. Sasa amekuwa na uvivu wa kuruka. Unajua kuna siku nitakuja kufurahi na nitakuwa na atakuwa amenifanyia surprise kubwa kuona inapigwa mashine kama ile, ana dive vizuri alafu anaucheza ule mpira, kwa sababu 90% ya magolikipa mazoezi yao ni ya kudive. Nenda kachunguza, nenda mazoezini, utaona anapigiwa anaruka, anapigiwa anaruka. Sasa tunaamini kwanza scenario kama hizo kwenye mpira zinakuwa chache weza kudive. Lakini kama ikitokea na umesha train, basi tuoneshe wewe una uwezo wa kufanyaje, wa kusave ule mpira. Morrison amewahi kumfunga goli la aina hiyo, lakini Faisal amewahi kumfunga goli la aina hiyo ambao lilimpasa yeye adive aweze kufanya saving.
Lakini imeshindikana kwa sababu ya kuongezeka uzito, lakini pia amekuwa mvivu, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamshauri ayafanye mazoezi kwa sababu iye ni kari yake, ndio kibarua chake, familia inamtegemea. Sasa watu wakishajua udhaifu wako huu na wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, wanaweza wakajikuta wanapoteza, watu wanapiga zile zile tu misumari ya jahazi nyavuni. Kwa hiyo itakuwa kazi yake akigeuka hivi nyavuni anaswali. Kikosi hiki unachokiona sasa hivi cha utatua utoi, tulikuwa na kikosi cha msimu uliopita ambacho kimechukua ubingwa kwa unbeaten record. Hatujakibadilisha, kipo.
Alafu kama unbeaten ipo mashakani sasa hivi.
Kwa nini? Sababu unbeaten msimu uliopita ilianza hivi hivi.
Lakini nyuma mnavuja sana nyuma huko.
Kushinda tumeshinda tumeshinda. Yaani hiyo inaitwaje? Unapoenda kuvua samaki lazima utakuwa una chambo. Unamtupia samaki. Samaki analishia. Akijua hiki chakula, akiingia tu kanasa ile ndoano, anavuliwa. Ndio tunachokifanya.
Kwamba sasa hivi mmeweka chambo.
Tunaika chambo tu, mtu anasogea. Si umeona wale walipopata goli moja, umeona wale kwa. Unajua kuna vitu vingine hivi, hizi ni mbinu za kivita. Mtu analishiwa hivi, njoo.
Alafu anapewa sumari la jahazi.
Akienda anapigwa sumai la jahazi, anatulia. Kama wale. Kwani mechi iliyoisha hivi ilikuwa sivyo hivyo?
Ndio.
Hivyo hivyo. Kalishia mtu chuma kimoja, katulia, Mayele anakuja anapiga vyuma viwili, wanaondoka vichwa, mikono kichwa, mikono kichwani.
Kaja.
Na leo na jana ni hivyo hivyo. Sumari la jahazi wameondoka mikono kichwani. Kwa hiyo hii ni Yanga kwamba ukiifunga ndo umeongeza moto zaidi, ndio maana inaitwa push to start. Funga ufungwe.
Push to start. Lakini Yanga bwana ni kama wao ndio wana furaha zaidi mara baada ya matokeo kuisha kwa sare.
Hayo maneno yako, hayo ni maneno yako. Yaani hakuna mtu ambaye amechukia kwa mechi ya jana na hakuna mtu ambaye amefurahi kwa pande zote mbili, kwa sababu hamna mtu anaenda pale akatoe sare.
Furaha tunakuona nayo hapa.
Mechi ya dabi siku zote inatokea hivi kwa timu zote mbili, kila mmoja anataka mwenzie afungwe.
Basi.
Ikitokea sare hakuna anayechukia wala anayechekelea. Kwa hiyo ukisema kuna upande umechekelea, hata na washangaa hata mashabiki wengine wanaosema fulani wanachekelea sare. Hakuna aliyeenda pale ili atoe sare. Kila mtu anaenda atamani amfunge. Mimi sare yangu nikimkuta Simba amekufa goli nyingi, Simba amekufa kwa namna yote, mimi kwangu mimi furaha. Wiki nzima, mwezi mzima, msimu mzima mimi nakumbushia. Wewe ukipiga huku mimi nakukumbushia huku, hangaika huko lakini mimi ndo baba yako. Hangaika huko mimi ndo baba yako, mimi ndo baba mpira wa Tanzania, nimekushona, mimi ndo wa mwisho kukushona wewe, mimi ndo nimekushona mara nyingi. Si umenielewa? Kwa hiyo vile rekodi kama hivyo vinatokana na nini? Na hiyo dabi, utamu wa dabi. Kwa hiyo ikitokea pacha, mechi imeisha pacha, hamna atakayefurahi.
Lakini tumekukuta na furaha juu
Maisha yangu mimi sasa hivi yana furaha brother, kama unafahamu, no, sio baada tu ya sare.
baada ya sare.
Mimi kaka nikwambie, mimi nimebarikiwa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu amenipa busara, Mungu amenipa marafiki, Mungu amenipa watu. Kwa hiyo kila wakati napokaa nazungukwa na watu wananiheshimisha, umeelewa, wananiongoza. Kwa mimi lazima niwe mwenye furaha muda wote. Lakini furaha yangu haihusiani na mambo ya mpira kabisa.
Kabisa. Wala haiathiriwi na mpira.
Wala mpira sasa hivi hauwezi kuathiri furaha nilokuwa nayo kabisa. Kama kawa hii Dar es Salaam, Bongo, Sinza, stand up, hip hop, Muke Menary.
Okay.
Aha. Return of the Superman. Sasa umsikie ndani anakuambia story tatu. Ya kwanza ni Ahmed. Alikuwa na hamu na mawazo arudi vipi tena. Baada salamu mazungumzo ili mambo yawe na story tofauti tatu leo nitakazo. Ya kwanza ni Ahmed. Mwita Medi, mwite Edi kama unavyosudi na yeye ndo anavyo familia zilijuana miaka nenda miaka rudi, wala tujui nini. Siwezi sema alinizidi akili enzi za primary, eti kwa maana yeye alifaulu mimi nikafeli. Aliyefeli primary ndio alomaliza seko, alifaulu. Nitaka usikie huu mstari.
Aliyefeli primary
Aliyefeli primary ndiye aliyemaliza seko, aliyefaulu kashindwa hata kufika cha tatu kidato. Kwa maana yake tunaweza kawa tumetolewa klabu bingwa tukafika mbali shirikisho.
hivi
Aliyefika makundi
kama alivyofika mtani.
akashindwa kufika cha tatu kidato. Haya, mimi sasa hivi kila kitu nataka niende na ushahidi.
Mstari huo umeusikia?
Na ushahidi wenyewe ndo mistari
Stori ya nani?
Ahmedi. Mbona sasa huyo Ahmedi mwenyewe kama Ahmedi Ahmedi.
Walikuwa na hamu na marudi baada salamu mazungumzo, ili mambo yathabiti, mradi tusipotee ndia. Ya kwanza ni Hamedi, wengi wanamuita Ed, mwite Edi kama unavyosudu na yeye ndo anavyosudu. Familia zilijuana miaka nenda miaka rudi, wala tujui nini hudi. Siwezi sema alizidi akili enzi za primary, eti kwa maana yeye alifaulu mimi nikafeli. Aliyefeli primary ndo alomaliza seko, alifaulu cha tatu kidato. Education ma S dili kusaka mishiko kwenye no akaweka yes lote. Sasa umeelewa?
Yote kutaka maujio.
Kwenye no akaweka yes. Education ma S dili kusaka mishiko kwenye no akaweka yes, yote kutaka maujiko. Hii ni story ya Ahmed. So nijaribu kukuelezea ili nawe upate picha. Sio Ahmed Kispika. Usije ukaunganisha, hii ni story.
Sio yeye.
Hii ni tunasema ni character ya watu wenye aina hiyo.
Ambayo inaendana, inashabihiana na Yanga.
Kama inashabihiana hivyo it's okay. Ndio maana nikakwambia siwezi sema alinzidi akili enzi za primary. Siwezi kusema kwamba eti watani zetu wametuzidi ubora kwenye michuano ya kimataifa. Eti kwa maana yeye alifaulu mimi nikafeli. Eti kwa sababu wao wameingia makundi sisi hatukuingia. Aliyefeli primary ndio alomaliza seko. Aliyetolewa klabu bingwa ndiye aliyefika mbali kwenye shirikisho. Aliyefaulu kashindwa kufika cha tatu kidato. Aliyefaulu kwa maana aliyeingia makundi kashindwa kufika mbali.
Hata nafasi ya tatu.
Sasa ndio hiyo unaambiwa kufika cha tatu kidato. Wewe utajua cha tatu kidato kwenye lugha ya picha unaweza ukabandika ni kitu gani. Lakini hii ni lugha ya picha, unaweza ukaitumia kama mtazamo katika maisha tu ya kawaida ya mwanadamu na ikakuletea mantiki.